Juhudi za kupambana na matumizi ya dawa za kulevya, mkewe naibu rais Bi Dorcas Rigathi ametoa wito kwa familia za waraibu wa dawa hizo kuwakumbatia na kuwaonyesha upendo jamaa zao kama njia ya kuchochea tamaa ya mabadiliko. Akizungumza alipozuru kituo cha kurekebisha tabia cha Say No to Drugs almaarufu Saynod, kaunti ya Kiambu, Bi Rigathi amesisitiza kuwa ushirikishwaji wa jamii katika vita hivyo utasaidia pakubwa kutokomeza dawa za kulevya miongoni mwa vijana na kuhakikisha waathiriwa wanapokea msaada wa matibabu.
Community and home-based treatment initiative enables our youth who are suffering from drug and substance addiction to maintain family relationships, have friendships and jobs while receiving treatment and care. I urge the communities and families of our children who are suffering from addiction to continue treating them with love, kindness, and compassion. I wish to bring to our attention that addiction is an illness whose healing is fast-tracked by the support one receives from those who are close to them. Home-based treatment is cost-effective and the family of the patient and community are involved and assist the patient in searching for sobriety. The fact that more than 4 million people used drugs in 2022 is worrying, and quick interventions by the society at large must be put in place.
Tutakuwa na kitu inaitwa uniform legislation ambayo ni ya kupigana na utumiaji mbaya wa pombe na madawa ya kulevya. Na Your Excellency the Second Lady, ningetaka kuripot hiyo kazi inaendelea. We are actually formulating that legislation na tutaileta hapa kwa wananchi for public participation, kwa sababu sisi hakuna mtu tuko na vita na yeye. Sisi tunataka tuokoe generations.
This is the way forward. Together we achieve a lot when we build synergy. I see the Ngao, I see the police, I see the church, I see the community together coming and fighting this vice. And the result is we have people who are changed, transformed life. And more than all, you are involving God in this fight. And He's the only one who can bring lasting transformation.